Msimamo wetu sisi tunahitaji ushirikiano, tunahitaji ushirikiano na vyama vyote katika masuala mazima ya kudai katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia, kudai tume huru ya uchaguzi. Hii ni nchi yetu sote na sisi sote tunaumizwa na hili, na sisi tulikuwa mstari wa mbele katika kuwaunganisha vyama na hata kuanzisha umoja wa katiba ya wananchi. Tulijikwaa, ni makosa yaliyopita, nadhani tumejifunza ile ya kudhani kwamba tunaweza tukachukua watu wa kwenye CCM huko wakawa ndio vinara wa kudai haki, lakini nadhani tumejifunza matokeo ya watu waliorudi nyumbani. Kila mmoja anarudi nyumbani. Kwa hiyo yale makosa tusiyarudie, tupate watu wenye msimamo imara wa kudai mfumo imara wa demokrasia, na lengo ni kujenga mfumo. Wakati mwingine na sisi tunafanya makosa ikiwa tunatazama tu uchaguzi ujao utapata nini. Hapana, tuweze kujikita sana katika swala zima la kuweza kuweka mfumo utakaolinda haki za kila mmoja wapo. Leo, kesho na kesho kutwa, hujui utakuwa wapi. Ndugu yangu Dr. Bashiru alikuwa katibu mkuu wa CCM. Alikuwa katibu kiongozi na balozi. Sasa matokeo yake ndio mambo yamebadilika, amekuwa balozi wa nchi kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mambo yanabadilika badilika, mambo yanabadilika badilika. Kwa hiyo tutazame zaidi swala zima la kujenga mfumo wa demokrasia. Leo mimi hapa mwenyekiti, kesho nitakuwa mwanachama wa kawaida. Ni ule mfumo wa demokrasia ndio utakaotulinda sote. Palikuwepo na kidume hapa ndani ya CCM walikuwa hoi bin taabani. Ni mfumo wa demokrasia ndiye utakaotulinda sisi sote, na tulitazame namna ya kujenga mfumo huo wa demokrasia.